Njombe wameingia mjini.
Watajuaje?
Kumbe haya maua ya Njombe.
Nani?
Kamanda Sigrada Mligo, natokea mkoa wa Njombe na leo hii niko hapa ofisi za kanda ya Nyasa kwa mwenyekiti Sugu na katibu Shio. Nimekuja kurudisha fomu yangu ya kugombea uenezi Baraza la Wanawake Taifa. Uenezi Baraza la Wanawake Taifa maana yake nikawe msemaji wa wanawake na chama kwa upande wa wanawake kwa ngazi ya taifa. Neno enezi linajieleza. Yaani unatakiwa ueneze. Je, unaeneza nini? Nataka nikawe sauti ya wasio na sauti. The voice of voiceless. Kuna watu wana maumivu kwenye nchi hii. Watu wanaumia, wanateseka, wameingia uoga, wamekuwa wapole, wamekuwa wanyonge, wanakufa na maumivu yao moyoni. Hawajapata mtu wa kuzungumza nao, hawajapata mtu wa kuwasemea, mtu sahihi. Unaweza ukawa mpata mtu lakini je, ni sahihi? Mtu sahihi wa kuzungumza nini tunatakiwa kufanya kama taifa. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo nimeiona ambayo imeniwia sana nigombee hii nafasi. Sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imehama kwenye mkataba wake wa kuwatumikia wananchi, ipo kwenye kushindana na Chadema. Chadema haijawahi shika dola, Watanzania mnatakiwa mjue. Kwa kifupi, Chadema haina mkataba na wananchi. Chadema haina mkataba na wananchi, haijaingia mkataba na wananchi kwa maana ya kushinda dola na kwenda kuwatumikia. Lakini pia kitu kingine, tumehama kwenye wajibu wa serikali dhidi ya wananchi, tupo tunajilinganisha. Yaani CCM inajilinganisha yenyewe imefanya nini, inajilinganisha na Chadema. Yaani Chadema wamefanya nini? Niwakumbushe Watanzania wenzangu, nchi hii toka imeumbwa haijawahi tawaliwa na chama kingine. Kwa hiyo mchawi wa mambo yote ni CCM. Nataka niwaambie, nataka niende nikawaambie wajibu wa CCM ni nini, iwe kwenye ardhi, iwe kwenye mambo ya fidia, iwe kwenye mambo ya mirathi, iwe wapi kote, iwe kwenye mambo ya kodi. Yaani mimi naenda kuwa msemaji wa nyanja zote, na kwa bahati nzuri nyanja zote nazijua. Tuwawajibishe hawa watu, tuwaambie hawa watu nini serikali inatakiwa kufanya kwa wananchi. Lakini pia kuna wamama wengi ambao wamekata tamaa, wako mtaani wamekata tamaa. Mimi nataka nikaingie nyumba kwa nyumba, na mimi nikishakuwa mwenezi wa baraza la wanawake nitatembea nchi nzima, nitavuka hadi maji kwenda Zanzibar, nitazunguka nchi nzima kwa sababu muda ninao na sina sababu ya kushindwa kutembea kwenye nchi. Tukawaambia wale wanawake walioko kule chini nini kinatakiwa kifanyike na serikali yake iliyoko madarakani. Yaani serikali inawajibikaje kwa mwananchi? Leo hii serikali ikifanya kidogo imekuwa kama ni fadhila yani. Yaani kama mtu amejitolea tu kufanya hivyo. Lakini pia siku hizi ukitaka kuwa mbunge au diwani, wewe itisha tu timu ya mpira. Yaani mtu anaitisha tu michezo, anashindanisha pale kwenye kakijiji, anaamini anaweza kuwa mbunge au diwani. Wabunge wa CCM sasa hizi kazi iliyobaki ni kushindanisha mipira sasa hivi michezo. Timu ya kijiji cha kwanza na timu ya kijiji cha pili ikishinda naweka na sherehe. That is not the responsibility. Sio wajibu wa mbunge huo. Wajibu wa mbunge ni kupeleka kero za wananchi serikalini, na serikali ikishatekeleza ndio mnarudi kucheza michezo sasa, kusherekea kwamba ngoja tucheze mpira baada ya mimi mbunge wenu kuwafanyia kazi. Nataka niwape taarifa wabunge wa mkoa wa Njombe. Wabunge wa mkoa wa Njombe, nakuja. Mmelala, mnashinda, mnachezesha mipira. Nataka nije niwasomee kwenye kanuni zenu za wabunge wajibu wa mbunge ni nini, ndipo tutakapopoteana vizuri. Lakini mmewadanganya watu wasiojua wajibu wenu, mmewadanganya wasiojua kazi ya diwani na mbunge, wanashinda wanawachezesha mipira. Mchana unafurahi, unanyosha na konyagi, ukirudi nyumbani jioni matatizo yako pale pale, majanga yako pale pale, watoto shule ni matatizo kila siku. Sasa nataka nikawaambie wajibu wa mbunge mwingine mkubwa ni kuhakikisha inailazimisha serikali kupunguza ukali wa maisha, inailazimisha serikali kupunguza mifumo ya kinyonyaji. Nisizungumze sana kwa sababu bado chama changu pendwa hakijaniteua rasmi kuwa mgombea. Chama changu kikiniteua rasmi kuwa mgombea hakitajutia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, lakini ibariki sana Chadema. Haya mengine yote yanayoendelea yatapita, Chadema ipo. Wewe kama una haraka ya maisha, tangulia mbele. Sisi waganga njaa tunaendelea kupambana na nchi mpaka kieleweke. Asanteni sana.